On the stage tunapenda kumwita rafiki yetu na kaka yetu Ambwene Mwasongwe. Woo! Ambwe, Ambwe.
Siku moja nilipigiwa simu, ilikuwa simu ya mwaliko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe kanisani kwetu. Inua mkono mmoja hewani. Muda ulipofika, wimbo kaimbwa, nao wakaja mbele, wamemtanguliza kijana na binti mmoja. Msemaji wao akaanza kutoa, ehe, kabla sadaka haijatolewa. Inua tena mkono hewa namna hii, twende wote. Mungu, ninakushukuru sana Bwana kwa kumponya binti yangu aliyeugua kichaa. Pia ninakushukuru kwa sababu kijana huyu alionyesha upendo wa ajabu. Nilipomwambia achana na mwanangu akufai tena, yeye alijibu, nimempenda nitaoa hivyo hivyo.
Sijawahi ona upendo kama huu.
Na upendo kama huu. Wangapi wana upendo na Bwana?
Sijawahi ona upendo kama huu.
Haya, mikono hewani wote namna hii. Upendo
Upendo haupo katika maneno, unaonekana kwa matendo, hauonekani kwenye raha, wathibitika wakati wa shida,
katika maneno unaonekana, kwa matendo hauonekani. Kwenye raha tu thibitika ya wakati wa shida, nasema uthibitika wakati wa shida.
thibitika wakati wa shida.
Haya, daima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanaridhika na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake, wakati wa shida, karaha na wakati wa magonjwa, wakati ambapo waona tabia, kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo hupimwa. Yule anayeweza kusimama na wewe wakati wengine kikawaida wange kukimbia, tena awezaye kukufichia aibu wakati wengine kikawaida wange kutangaza. Yule ambaye hapendi kuona unaharibikiwa, hata mkikosana hapendi kuona unateseka, huyo ndiye mwenye upendo wa kweli. Piga kelele kwa Bwana.
Mwenye upendo wa kweli,
Upendo,
upendo
Sasa nataka wote tukaimbe bila sisi. Thibitika ya wakati.
Wathibitika wakati wa shida.
Haya wote, upendo unaonekana kwa matendo, hauonekani kwenye raha tu. Thibitika ya wakati, nasema uthibitika ya wakati mashi.
Wathibitika wakati wa shida.
Piga kelele nyingi. Haleluya. Wangapi wanataka kuvuka mwaka vizuri kwa ushindi? Ni kweli nimepanga mambo mengi kufanya, lakini usalama wangu umebaki kwako mwenyewe. Ndiyo maana imba maneno hayo, ninaomba nisaidie, wende mbele yangu, mbele yangu
Pita, pita, pita mbele yangu, pita, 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 pita mbele yangu, pita,
Bwana pita, Yesu mbele yangu, mbele yangu pita Bwana, pita tena, pita Bwana mbele. Mwambie Bwana, mwaka ujao mbele yangu pita,
pita, pita,
pita Bwana, pita Bwana mbele yangu pita.
pita mbele yangu, pita,
Nataka kwenda na wewe pita, niende na wewe pita, niende na wewe pita mbele yangu, mimi na familia yangu niende na wewe
pita, pita, pita mbele yangu, pita, pita,
pita Bwana,
pita,
pita tena mbele yangu pita.
pita mbele yangu, pita.
Wangapi wanataka Bwana apite mbele yao? Pita, pita Yesu, angalia mikono ya watu wako tena. Pita mbele yetu. Napenda kujifunza kwa tai niliyemfananisha na wewe. Tai hujenga nyumba yake juu ya maporomoko makali, ambako nyoka na hatari haviwezi kufika huko. Tai hujali makinda yake yakiwa madogo. Tai ajengapo nyumba yake hujengea miti yenye miba mikali juu yake funika manyoya, lakini anajua afanyacho. Lengo la tai si kuyaumiza makinda yake. Lengo la tai ni kuyafundisha kuruka juu. Yakitoka nje huyabeba mgongoni, panda nayo juu, kisha huyaachia. Yanahangaika kutafuta mama yao, nguvu zao zikiisha, mama yao hutokeza mbele. Nawe Bwana wangu Yesu, nibebe kama tai, nguvu zangu zikiisha, nibebe kama mbele yangu pita, pita, pita Bwana, mbele yangu, mbele yangu pita, pita, pita tena mbele yangu.
Mbele afya yangu pita, mbele ya watu wako pita, mbele ya nchi yetu pita, mbele yangu peke yetu hatuwezi pita. Pita, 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 mbele yangu pita. Haleluya! Wangapi wana misuli ya imani? Mwambie jirani yako inapendeza, si ndio? Ninamkumbuka mama mmoja aliyekuwa na watoto 7, alikuwa akimcha Mungu, akimwomba sana na usiku. Ulipita muda sijaonana naye, nikamua niende nimtembelee. Nikamkuta mama jane amechoka, macho yamevimba kwa kulia. Akanitazama akaniambia, ajali imeua watoto wangu, tazama kaburi kama matuta, Mungu hakunisazia kitu. Akanikumbusha, unajua mwanangu, wewe bado ni kijana mdogo, usije fikiri kumwacha Mungu hata kama amekuumiza. Ndio akapiga magoti akitetemeka, akamuomba Mungu mbele yangu. Nyanyua mkono wako mmoja hewani. Kwa nini uliamua kuchukua wangu tu? E Bwana, tamzima. Nauliza Bwana, kwa nini ajali iliua wangu tu? Kwa nini siku moja walizikwa? Kwa nini ukuamua hapa tani? Angalau kila nyumba ngekufa mmoja mmoja. Napenda alivyomalizia, hata nijiulize maswali mengi, jibu bado litabaki, wewe ni Mungu. Najua uliniamini, hili naliweza. Hivyo basi nasema jina lako libarikiwe. Amen. Wangapi wanambariki Bwana? Haleluya. Unaweza ukaniitikia maneno haya. Tulikula mtama kwa maji. Nataka mtakuwa mnaniitikia. Tuko tayari? Wangapi wanaufahamu? Usiwachokoze walio na Mungu, wamebarikiwa na Mungu, wakitupwa jangwani wateseke, uligeuza bustani. Tulikula mtama kwa maji, hatukupambwa kama wao.
Walitubadilisha majina yetu walipotutupa shimoni. Tunarudia hiyo tena. Tulikula tama kwa maji, hatukupambwa kama wao. Walitubadilisha majina yetu walipotutupa shimoni. Wote tuimbe kule walikotusukumia ndiko Mungu. Walidhani wanatukimbiza. Rudia tena hiyo. Tulikula mtama kwa maji 2023, hatukupambwa kama wao. Walitubadilisha majina yetu walipotutupa shimoni. Kule walikotusukumia walidhani wanatukimbiza. Tumekubalika, tumekubalika na Mungu, tuna nguvu za kifalme, ametuchora kweli moyoni tuzao. Tena rudia maneno haya, tumekubalika na Mungu, tuna nguvu za kifalme, ametuchora kweli moyoni tuzao wa agano, tuuzao mteule, kuhani wa kifalme. Yeah. Watu wa miliki ya Mungu, twende The Voice. Tu uzao mteule, kuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Tena wote tunamalizia, tu uzao mteule, kuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wanaopendwa na Bwana. Shangilia Bwana, haleluya. Asante sana.
Wapi tena makofi? Unaweza ukaongeza tena makofi. Kipekee naomba nisikie makofi mengi sana kwa ajili ya Brother Ambwene. 20 good years kwenye huduma, alafu kama mwana wa jana tu. Kumbe hapa ni watu wazima, mnajua mmeimba hizi nyimbo zote. Kumbe nilikuwa naona ni vijana wenzangu, kumbe. Sasa The Voice, kabla hamjatoka, Favi umechelewa kuokoka. Mpe Brother Obedi.
Yes.
Bro sogea, sogea.
Yes.
Nataka bro afanye lile zoezi lake. Jamani, huyu ameanza kuimba tangu 95.
94.
Ni 94, nisikudogoshe.
94. 94, yes.
90. We baba, kwa una miaka mingapi? Mnajua zile movie watu hawazeeki. Kumbe wapo.
Yes.
Mfanya lile zoezi alafu ni waruhusu.
Yes. Ni zoezi la sauti tu, tukae sawa. Mko tayari? Mko tayari?
Sijawasikia. Mko tayari? Kule nyuma mko tayari? Nitaanza alafu mtanifuata. Mko tayari? Yesu. Yesu.
Yesu.
Yesu. Yesu. Yesu.
Kumekucha, kumekucha.
Hapana, hapana, hapana.
Kumekucha.
Yeah, hapana.
Huu ndio ule muda wa umesemaje hapo?
Yesu. Yesu. Haya, tumalize la mwisho.
Sawa.
Yesu. Hapana, Wanapokezana, hapana.
Hapana, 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 hapana.
Wapi kelele ya The Voice? Favi. Kumbe bwana tupo kimataifa. Nimeona mzungu katikati yetu. Na do you speak Swahili? Nipo hapa nawakilisha taifa, sema haleluya. Sasa kwenye masuala ya Kiingereza ongea wewe ili ajue hapa tunafanya nini kwa Kiingereza sasa. Favi.
Kwa nini unataka mimi ndio niaibike? Mimi naongea Kiswahili.
Favi. Upo hapa kuwakilisha kanisa. Tuheshimishe.
Ngoja mimi niongee Kiswahili, wewe utupe.
Basi subiri kwanza nikooe. Anyways, ongea Kiswahili, ongea Kiswahili.
Haya.